Pia mimi nafikiria hivyo nipate hata kama ni kibanda nyumbani nijenge, kwa maanake hapa nitashinda na kodi, umeme, maji, hapa kila kitu alipa.
Ni kweli ndo maisha yalivyo.
Na nyumba yenyewe ni 250,000 za Kitanzania.
Ah, gharama kweli.
Ndio.
Hapo inabidi uwe na hela. Tofauti na hapo utakuta hela yote umemaliza.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, kama ambavyo nilikuahidi jana kwamba nitajitahidi kila siku kukuletea kipindi au vipindi vya Sad Moment, na turudi kwenye zama zetu zile zile za kuhakikisha kila mtu mwenye changamoto anapigiwa simu na tunaongea naye, na wakufatwa anafatwa na anatangazwa na anapata msaada. Sasa leo hii nimekuletea kipindi cha mzee wetu huyu ambaye alikuwa ni Mwarabu, alikuwa anamtangaza sana, nadhani kila mmoja anafahamu, si ndio bwana mzee Swalehe ambaye alikuwa ni Mwarabu by the way, na alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kansa, na kansa ambayo ilikuwa imemshikilia upande wa shingo yake, na ilikuwa ni stage 4 cancer. Na yeye mwenyewe alikuwa anatamka mara nyingi, anasema kwamba mimi nina kansa stage 4. Ehe, nilikuwa katika hali mbaya, lakini sasa hivi naanza kurudi nyuma na nini hivyo. Na mara ya mwisho alipewa nafasi hapa Dar es Salaam hospitali ya Muhimbili ya Ocean Road, kama si Ocean Road Muhimbili, akaambiwa kwamba harudi nyumbani apumzike kwanza, alafu akija ataendelea kufanyia huduma zingine za matibabu. Lakini tuliongea tukakubaliana nao tukaagana, na akasema kwamba inabidi aende India kwa ajili ya kuja kuendelea na matibabu yake. Sasa hakufanikiwa kwenda, amefariki dunia. Ni kama wiki sasa imeshapita toka amefariki. Kwa hiyo tunakwenda moja kwa moja kuzungumza na mke wake, tusikilize yote ambayo yalitokea mpaka mara ya mwisho mume wake akafariki dunia. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV, usisahau kusubscribe hapo. Twende tukamsikilize. Tumekipokea juu ya kifo cha mume wako, kwa sababu ni swala ambalo tulilipokea kwa mshtuko sana na tulishindwa tuseme nini kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tunakupa pole sana.
Nimeshukuru.
Sawa, tunaomba sasa utuelezee mara ya mwisho niliongea na wewe ukiwa unatoka hapa Dar es Salaam ukawa unaenda nyumbani, mlipitia njia ya Tanga. Safari yenu ilikuwaje, njia nzima, sehemu zote mlizosimama mpaka mnafika nyumbani? Tupe taarifa zote mpaka siku anafariki, tujue na watu waweze kujua.
Safari hata haikuwa, yani tuseme hatukuelewa kama alikuwa atafariki. Yani tulitoka hapo Magomeni tukaja na gari ile tulikuwa nayo ikaja ikapata pancha, ilikuwa saa 5 usiku, kasimama hapo.
Yeah.
Sasa kuna bahati, kuna mtu hapo akasema iko mahali pancha yapatikana. Basi yule dereva akapelekwa akaenda chukua tairi, sijui akapeleka tairi, pancha akaja akatengeza.
Yeah.
Tukaelekea, alipomaliza kutengeza tukaendelea na msafara wetu mpaka Tanga.
Mpaka Tanga.
Tufika Tanga, tufika Tanga, mzee akasema tupumzike Tanga, kwenda Mombasa.
Mlifika usiku?
Tulifika Tanga asubuhi.
Okay,
Tulitoka Magomeni usiku saa moja moja, saa 2 ile basi ilipokuwa yaungua pale njiani pale, ikabidi tusimame tena.
Ah.
Ikabidi na upo tusimame, kwa maanake barabara ilikuwa watu hawapiti, magari hayapiti, kuna gari yaungua.
Yeah.
Ilipomaliza sasa barabara ikafunguliwa, tukaendelea na mwendo sasa. Na sisi tulipofika huko mbele nasi tukapika pancha.
Baada ya pancha ndo mkafanikiwa mkaenda hadi Tanga.
Alafu baada ya pancha tukaendelea kwenda mpaka Tanga.
Tanga.
Kufika Tanga, mzee akasema tulale, yaani tupumzike mpaka saa 6 6. Tulifika Tanga asubuhi asubuhi kama saa 2 2.
Yeah.
Akasema tupumzike mpaka saa 6 tuanze safari. Tukapumzika hapo, hata hakulala, ni tu alikuwa tu akizungumza mpaka wewe ukapiga simu pale.
Nakwambia tumekosa kungoja, ilikuwa kwa haraka kwa sababu ya yule msichana ya mzee yataka yani yaharakisha yule msichana amrejeshe kwao, asije akapotea ama akatokea jambo baya mbali na kupotea kama kuuawa.
Nakumbuka. Mm. Ni kweli.
Sasa ndo pale nikakupigia simu kakuomba msamaha, akakuomba msamaha.
Mm.
Haya. Baada ya hapo akanambia nimpigie dereva, alikuwa amemkodishia rumu yake,
Eh.
nipigie aje ili tuondoke.
Mm.
Nikampigia dereva akaja, kaondoka,
Mhm.
tukaenda mpaka boda. Kufika boda sasa pale pana shida pale ya kuvusha gari ambalo si la Tanzania.
Eh.
Dereva akaambia apeane logbook na leseni,
Eh.
akapeana. Kisha mzee akajitetea kivyake mpaka gari ikapita.
Eh.
Ndo tukaja mpaka Mombasa sasa bila shida yoyote.
Na maana yake mlipitisha gari zote mbili?
Alipitisha gari zote mbili.
Aha.
Lakini alikuwa karibu 60,000 ya Kitanzania.
Ah, sio mbaya. Kwa. Mm. Mhm.
Sasa tufika Mombasa, mzee akanambia nataka yani twende moja kwa moja mpaka kijijini kwenu, ili wewe hata kama utabakia pale hutaenda kwa kina Wahida, kwa kina yule mfanyikazi yule msichana, mimi nitampeleka na ndugu yako yule aliyempeleka nitaenda mchukua.
Mm. Eh.
Ndio mimi sikwenda, lakini alienda yeye na ndugu yangu, akaenda kupeleka kwa mamake na babake.
Mm. Mm.
Kamwambia kila kitu.
Mm.
Kisha akamwachia mapema. Haya, akaja zake sasa.
Akamwachia pesa.
Akaja zake mzee akanambia turudi Mombasa.
Alikuwa anaenda vile vile akiwa kwenye gari. Kwa hiyo maana yake alimchukua yule binti ambaye ni dada wa kazi, alikuwa anawasaidia pale nyumbani, akampeleka mzee sasa ndo akampeleka mpaka nyumbani kwao.
Kijijini.
Akamkabidhi kwao. Wakati huo wewe umebakia huku nyumbani kwenu. Aha. Kwa hiyo haya sawa. Baada ya hapo
Baada ya hapo kisha mzee akaja ampata, yani kule kwetu kuna madafu kule kijijini.
eh,
Akaja na zawadi kule, amenunua madafu haya. Akamwambia haya, hata sikushughulika, jua harakati na watoto huna muda kula kula vitu vingine ambavyo si lazima ule.
eh, eh, mm,
Haya, kisha tukaja zetu Mombasa. Kuja Mombasa
mm,
akanambia twende tuangalie mpango wa pasipoti kabisa na mfanyikazi ili tuondoke zetu India.
mm,
Ndio kukana shekh mwingine aitwa Abdul Kadir,
mm,
akapiga simu akasema, mzee, nakutaka uje Tanga.
mm.
Tukaja Tanga kwa mara ya pili.
Okay.
Alikuwa amemkusanyizia pesa, akaja akampa milioni 12.
Ah, okay.
Tukaja Tanga, tulitoka hapa tarehe 3 tukaja mpaka Tanga.
Mm,
Tukaboda pia tukavuka tena.
mm.
Tukavuka tukaenda mpaka Tanga, tukalala kama siku mbili kwa
Wakati huo uko na familia yako yote tena mmegeuka kasoro dada wa kazi tu.
nikatoka mimi na mzee na bra zangu ndo mwendeshaji wa gari na huyu msichana wangu mkubwa mkubwa na watoto wawili wa mzee,
Mm. Mm.
bila msichana wa kazi. Tukaja hapo tukalala kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe ngapi? Hii Jumatatu ya juzi, sijui Jumatatu ilikuwa tarehe ngapi, lakini tuliwahi kuonana na huyo mtu wa kutoka Omani, alitoka Omani huyo.
Mm. Mm. Okay. Alikuwa ni Mtanzania huyo mtu eh?
Akamkabidhi.
Ndio maana mkamfuata Tanga.
Alikuwa na safari zake za kwenda Moshi kwenda, akasema hawezi, ana wageni wengine.
Ah, okay.
Kwa hiyo mzee, kama si shida uje Tanga.
Ah, ndo akawapatia milioni 12.
Ndio tukaenda Tanga,
Mm.
ndio akampa amana yake, kisha Haya, akasema kama wataka skoti yoyote ili kusije kukatokezea kama kuibiwa nini.
Mm. Mm.
Kuna watu wake yule kama wenye kuchukua ile kushika ile kamera na gari, akawapa gari na sisi tukawa na ile gari ile ile yetu ambayo ilikuwa ukimwangania akatuskoti mpaka kwa hoteli.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo alipopata hiyo amana hiyo siku tulilala tena hapo Tanga.
Okay.
Kwa maana kuna vitu vingine ilikuwa amenunua mzee hazikuwahi kuja Mombasa mpaka tukaja Tanga na yani safari hiyo tumekuja Tanga, lakini alikuwa na lengo lingine la kuangalia mizigo yake haijafika kwa nini.
Ah. Mhm.
Siku hiyo ya pili yake tukaangalia mizigo tukaiona.
Watoto wana kelele sana hapo, unaweza ukawacha tena mbali, maana sauti zao kali. Jitahidi,
Basi nenda na unji, nenda na unji, kwa sani yako, nenda na unji, osha mkono.
tunashindwa kukusikia vizuri. Mtazamaji, tuvumiliane, yuko na watoto, kwa hiyo anaweka sawa, then tuendelee kuongea. Nadhani ni story juu ya maisha ya mume wake.
Na yule bwana tukaenda kaangalia mzigo mzee akanihino, nikaiona, akatafuta gari tena nikaipatia, akalipa tena, lakini yule mama akasema yule aliyempa pesa amekudhulumu, alikuwa anaomba 150,000, mzigo kutoka Dar mpaka hapa Tanga, lakini mzee alikuwa alimpa 250,000,
Eh. No. Mm. Ah, okay. Sawa.
ndio ikabidi alipie tena. Sasa mimi nikasimamia mpaka mizigo yote ikapanda gari kuondoka.
Eh.
Sisi tukarudi kwa hoteli. Kufika kwa hoteli
Mm.
tukakaa hapo, tukamwangalia mzee hali yake.
Eh.
Kaniambia ataka kuingia haja kawaida, hata nikienda mahali popote mpaka nimbebee ile choo chake.
Mm.
Hata hapo hotelini choo kiko hapo karibu, lakini hawezi. Nikamwekea, akamaliza, ndo akanambia leo tulale na mapema, kesho tuanze safari.
Ya kurudi Mombasa sasa.
Pia nitaenda ingilia pale boda pale Horohoro.
Mm. Mm.
Ambia haya sawa. Tukaenda kwa hoteli tukanunua chakula kwa ajili ya watoto, ilikuwa asubuhi hapo saa 2.
Eh.
Kisha mzee akasema hakuna kushuka, kuleni kwenye gari, hatukushuka.
Mm. Mm.
Na yeye naye akaagiza mahamri lakini hakula. Mimi nilokula ni mimi na watoto.
Mm.
Sasa tukaenda kufika huko karibu na Horohoro, mzee akaanza kukatwa na tumbo.
Mm. Tumbo likawa linamuuma.
Tumbo likaa la mkata, yasema tumbo la nyuma sana. Sasa nikamwambia sasa ndugu yangu itabidi usimamishe gari, labda tumsaidie hata kama ni kwa kando ya barabara, sasa fanya nini?
Eh.
Lakini hakuwa akiongea mzee, alalamika tu tumbo la mkata. Kisha akafanya bidii yule mwenye kupeleka mpaka tukafika pale, kampeleka mzee chooni, akamsaidia ndugu yangu, kampeleka mpaka chooni, nikamwangalia tayari mimi niko na mimi na yeye kwenye choo hapo, lakini alikuwa tayari mzee mwili hauwezi tena.
Mm.
Yaani namsaidia huwa mara nyingi msaidia huwa yajisapoti, lakini nilimwona mwili ulegea mpaka choo ilikuwa chaitakana kiingie kwenye ile beseni yake ya kawaida, lakini kingine kikashuka chini na kaingia kwenye ile wheelchair yake pale kwenye kukanyagia kwenye miguu ikaingia kwenye vidole vyake, ikabidi nishikane na kazi pale, na maji yao ilikuwa yatoka pole pole, kasafisha mpaka yule askari akaniambia, mama, wajue hii sehemu ya kazi.
Mwili. Ah. Mm. Mm.
Ikabidi nitoke sasa, lakini kwa nishawahi kusafisha beseni ya mzee na wheelchair yake, na nikaa nishamsafisha mzee miguu.
Mm.
Haya, nikamvisha suruali, shati, ndio nikashindwa, kamuta ndugu yangu, yaani alikuwa hawezi ya kuumwa.
Mm. Mm.
Tukatoka hapo sasa tukaenda hata kujiandikisha ilibidi tuvuke hivyo hivyo bila kujiandikisha passport wala nini, kugonga mihuri.
Mm.
Tulipomaliza na mzee ndo tukarudi kule, tukaenda tena kujiandikisha, mzee yuko kwenye gari.
Mm.
Alafu jua lilikuwa la choma kweli kweli. Nikamwomba askari, naomba apelekwe pale kwenye kivuli. Yule askari akakubali. Haya, kenda tukajiandikisha, tulipomaliza tukaanza tena safari ya kwenda ya kuja Mombasa, kuanzia hapo Horohoro hapo boda.
Mm.
Tulipokuwa tunaja Mombasa, mzee anaambia hakuna kwenda nyumbani, yani kwenye hii nyumba ambayo niko sasa hii yake
Maana yake kumbe mbele huko alipata wafadhali akawa na uwezo hata wa kuongea.
na
Mbele mbele huko maana yake alipata wafadhali akawa na uwezo wa kuongea. Ehe, akakwambia msiondoke.
sasa katika
Akakwambia usiondoke.
yani ameniambia tusiende kwenye hii nyumba ambayo nyumba yake amepangisha, yani tusije.
Ah, okay. Mwende wapi sasa?
Yani twende tukatafute mfanyaji kazi ili tukishampata tuanze kazi za kutafuta passport twende India.
Ah, okay.
Maziwa.
Eh.
Sasa katika kuja Mombasa tukafika mahali akasimama watu, yani wale wauzaji vitu barabarani wakamwambia mzee madafu, mahindi. Mimi akanambia ataka hindi, kamwambia yeye akaitisha madafu mawili akala. Alipomaliza kula akawalipa, tukaendelea.
Mm.
Tukaingia Likoni, tukaja mpaka pale ambapo huwa twashukia tuje kwenye hii nyumba ambayo twapangisha.
Mm.
Kisha yeye akakata kushuka, akasema nenda akachukue vyombo tu vya kupikia twende nyumbani kwenu kule ili nikakutafutie mfanyikazi. Sasa mimi nikaa nimemkataza mzee, kwa maana yake nilikuwa nishaona hali yake si nzuri. Ilibidi mzee akasirike, akanambia kama wataka radhi yangu twende nikakutafutie mfanyikazi, utateseka na watoto peke yako. Sasa ilibidi nishindane na mzee, nikamwambia mzee, kwa hali yako vile nakuona, afu toshi tumtoka safari za mbali mara mbili mbili, tumtoka Dar es Salaam tukaja Mombasa, hatukukaa, tukaitwa tena Tanga. Tanga sasa turudi, hatuna mwenye kutuita, tuweze tukapumzike kidogo, hata kama siku mbili, kisha tutaenda kwetu tukatafute mfanyaji kazi.
Mm.
Ilibidi tubishane na mzee, namwambia si kwa ajili yangu, kwa ajili yako na hawa watoto wapumzike tu, kisha nihini utafuatilia mfanyikazi.
Mm.
Mzee tukateta mpaka akanishinda akili, ikabidi nije kweli nichukue vitu twende kwetu kule ambako yataka.
Mm.
Tulipofika kwetu tukalala.
Mm.
Sasa nyumba yetu nayo yavuja, usiku mvua ikanyesha. Mimi nikainuka nikakaa nikaketi, nikamwambia mzee, hayo ndio ulikuwa wayataka, angalia sasa, ona wewe wanyeshewa, watoto wanyeshewa, mimi nanyeshewa. Ingekuwa tuko kule nyumba ya kupangisha, ingekuwa tungepata tabu hii.
Mm.
Sasa akanambia sasa usiseme tena, yashakuwa sasa tufanyeje? Sasa nikawa yajuta.
Mm.
Sasa usiku huo huo ndugu yangu yule alotupeleka Tanga na kurudisha Mombasa, yule dereva akaja akambeba mzee akamwambia twende, kuna nyumba nyingine kule kule ambako mimi nilikuwa nalala, nitawapisheni nyinyi, mimi nitalala hata kwa gari.
Eh. Mm.
Mzee akakubali, akaja akambeba akampeleka mzee kule, yeye na ndugu yangu mwingine wakashirikiana, wakasaidiana kumbeba, wakampeleka kule alipokuwa yualala.
Mm.
Alafu na mimi nikainua twalala chini, basi mzee yuwapenda mateso kwenye jamvi, nikaokota yale majamvi kenda tandika kule.
Mm.
Haya, akamlaza mzee. Kisha ukule nako kuna shida ya kivyake, nyumba imejengwa madirisha haina, ubaridi, mtihani.
Mm. Mm.
Kamwambia mzee, umeyataka mwenyewe haya,
Mm.
Kwani usingenisikiza mimi? Haya, mpaka asubuhi ikaingia. Alipofika asubuhi akanambia yuaja ofisini, hizi ofisi za mizigo hizi Mombasa, Tawakal.
Eh.
Akaja akauza mizigo yake, alikuwa amenunua sabuni mzee.
Mm. Mm.
Na vyombo vingine, friji alikuwa amesafirisha, yale matangi ya maji uliyoona pale, friji, kitanda alikuwa amesafirisha na mabasi, hazikuingia kwenye ile gari nyingine.
Mm. Okay.
Sasa akaja akaambiwa yule Saidi amerudi Tanzania, kwa hiyo njoo siku ya pili yake.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele.
Aya, mzee akaondoka hapo ofisini akarudi tena nyumbani kijijini mbele kidogo,
Maximum TV.
Mm.
na alikuwa shilingi 1000 Tanzania.
Mm.
Sasa alipokuwa yuarudi akanipigia simu, ananiambia nipikie kahawa twende Malindi. Kuna sehemu nyingine inaitwa Malindi kama ushasikia.
Napasikiaga.
Akaniambia nipikie kahawa twende Malindi. Mimi nikamjibu kwa simu mzee, kamwambia mimi sitaki twende Malindi, tupumzike, tuangalie hali yako, mara utashikwa na tumbo wewe. Twende tupumzike, tutulie, kesho tuangalie mfanyikazi tukafuatilie. Afu anunua na zile ndizi za kiume,
Anafanyaje?
zile ndizi mzuzu. Alinunua ndizi mzuzu.
Ah, okay.
Ziko kwa ofisi.
Mm.
Kamwambia ndizi zitaharibika zile, kwa hiyo usijipe masafari mengi, rudi kule kule, keti hapa paka tulale hapa kwetu, asubuhi rudi tena pale ofisini ukaulize mizigo, uwaizie ndizi kabla hazijaharibika.
Mm.
Mzee basi akitaka lake ni hilo hilo. Kanaambia twende Malindi, siko radhi ubakie hapa kwenu, na ukibakia we si bibi yangu.
Mm. Yani anamaanisha wewe ukikubali
Nikamwambia ni kweli, lakini sitaki kwenda Malindi.
kwa hiyo alikuwa anamaanisha wewe ukikataa kwenda Malindi maana yake wewe utakuwa sio mke wake tena.
Anaambia
Yaani maana yake tayari ndoa ishaisha hapo.
sio
Okay. Mhm.
Anaambia twende, namwambia wewe nenda na Modi, alafu mimi nikamkumbusha, je, ukishikwa na haja? Akaniambia akishikwa na haja ndio hivyo, wewe twende sote. Sasa ikabidi niende kwa ajili hiyo, na vile ameniambia ukikataa kwenda wewe utakuwa si mke wangu.
Mm. Mm.
Ikabidi nende, lakini roho yangu haina raha.
Haina amani.
Sasa tulipofika
Mm.
Malindi asema yule pale mahali ambapo twaenda, yule mwanamke aliishi naye sana. Alikuwa na mke mwingine yule nilokuambia mke wake aliishi naye miaka 30.
Mm.
Aliishi naye hapo, alikuwa hana kazi mzee. Yeye huyo mwanamke ndo alikuwa akiwaangalia yeye na mke wake.
Mm.
Sasa tulipofika Malindi akanionyesha kaburi la mke wake, maziara ya mke wake makaburini.
Mm.
Akaniambia hapa mke wangu ndo alizikwa.
Mm.
Kamwambia sawa. Akaomba dua mzee kumwombea yule mke wake.
Mm.
Tulipotoka hapo akatupeleka kwa nyumba ya mtoto wa mke wake
Mm.
ni wa kisichana. Tulipoenda bisha tukamkuta mtoto wake, akasema mama hayuko. Akamwambia mamako akija mlete kule, niko kule. Haya, sasa kufika hapo alipokuwa yataka akafanya kubebwa mzee, yuabebwa mwili umelegea, akayuaumia, sema nasikia kuumia.
Mm.
Tumeingia jioni pia huko Malindi, mbu wa kando washaanza
Mm. Mm.
yani ni kuna mbu yani tuseme.
Yeah.
Sasa yule mama akasema kweli, lakini utaenda kule chumbani ukalale kule.
Mm. Mm.
Sasa ikabidi mzee sasa akanambia shika chakula mpe mzee, mlishe mzee.
Mm.
Nikampa mzee, akaenda mwenyewe na kijiko kwa kutumia mkono wa left, si wajua ule mkono mwingine ukufa ganzi vidole.
Ni kweli. Mm.
Hata ikanihini, mwambia rudi nje, mwambia rudi nje na watoto. Sasa tukakaa hapo yani akachukuliwa tena na ndugu yangu hapo, alipomaliza kula akapelekwa chumbani.
Eh. Mm.
Alipopelekwa chumbani sasa mzee akanambia ni kweli, lakini yani huyu mwanamke yani sifa za yule mwanamke, ushanielewa?
Yule aliofariki au huyu mwingine mliomfuata?
Na
Mzee anakupa sifa za yule mwanamke aliyofariki ama mlipoenda kaburini ama huyo mwinginewe?
huyu mwingine aliyetupokea kwenye nini,
Alikuwaga ni mke wake zamani.
si mke wake yule aliyefariki ndo alikuwa ni mke wake.
Ah, okay. Akawa anakupa sifa za huyo mwanamke.
Anaambia ni mzuri nini. Na kwa kweli ni mzuri ukimwangalia, yani hana ile yani kunihino kuwa mtu binafsi.
Yani ni mtu mwema, tunazungumzia roho hapo.
Sasa mimi mzee akaniambia naumwa, nikamwambia basi kula hii dawa maumivu, ni mwendo mrefu, na mimi nakwambia tupumzike Mombasa. Mombasa unkataa, unataka kuja Malindi. Sasa ndo haya yote maumivu, nikampa dawa zile dawa zake za maumivu. Na dawa huku Kenya huwa watumii. Akaninunua karibu pakti mbili. Nikachukua moja nikampa. Nilipompa, kisha mimi na yule mama tukaa twazungumza. Yule mume wangu akalala. Alipolala mimi na yule mama tukazungumza mpaka saa 6 za usiku. Yule mama akasema mzee wako amelala, acha mimi nami niende nikalale, mwache apumzike. Sasa mimi sikulala, nilikuwa nalala nikimwangalia, kwa maana unajua huyu mtoto wake mdogo wampenda sana.
Huyo wa kike yule au wa kiume?
Wa kike. Alikuwa amelala karibu na babake, lakini katika usingizi wampiga mateke babake pale kwenye kidonda.
Kweli.
Sasa mimi nikaa niko yani silali yeye kama kawaida.
Upo karibu.
Nalala huku nikimwangalia yule mtoto mpaka ashampelekea teke, yani mguu ashampelekea, alikuwa bado kidogo amtoneshe, nikamwondosha.
Asije akampiga baba.
Sasa ilipofika asubuhi saa 12 mimi nikainuka nikapiga mswaki. Alikuwa bado mzee analala. Kurudi nikamwona mzee ameinuka. Nikamsalimia, nilipomsalimia akanishumu mkono na mimi nikamshumu, yani mimi nikamshumu mkono na yeye akanishumu mkono, na hapa kwenye kichwa na yeye nikamshumu hapa kwenye kichwa, hapa kwenye bapa la uso.
Kwenye paji la uso.
Kisha akanambia, mke wangu una pepo. Nikamwambia sote. Alafu mimi nikaona mvua yanyesha, nikamwambia omba Mungu mzee. Sasa huwa yeye havai shati, akachukua mkono wake wa lefti akaziba kitovu akaomba Mungu.
Kwa nini alifanya hivyo?
Wajua kitovu cha mwanamume huwa ni uchi. Akachukua mkono akaziba kitovu na kidole akaomba Mungu.
Wakati huo mvua inanyesha sasa.
Ilikuwa marasharasha tu.
Okay, manyunyu.
Kisha mimi nikamwambia ni kweli, lakini wale watoto wa mke wako watakuja kusalimia, sijana ulienda ukamuulizia. Kwa hiyo fanya ala kuli hali, hata kama waumwa mwambie ndugu yangu akubebe akupeleke hospitali ukafanywe dressing, kwa maana ilikuwa naona usaha umeketi pale mahali, ndio maumivu makali yalalamika. Nikamwambia fanya ala kuli hali, jitahidi akupeleke hospitali ndugu yangu. Akasema sawa. Kisha nikamwambia basi tufanye tuondoke twende tukaangalie mizigo kule itaharibika. Kisha yeye akanambia basi kama ni hivyo mimi sitasafisha, sitaenda dressing. Nikamwambia dressing fanya, kwa maana wale wageni wakija wasipate harufu mbaya, alikuwa kidonda chake cha toa harufu.
Ni kweli.
Sasa hapo hapo kukaa kuna mwanamke akasema, mimi na mume wangu ni daktari, yuko livi, yuko pale, acha hajaone kidonda chenyewe. Haya, akampigia akamwelezea, akamwambia mpaka nije nione hicho kidonda. Nikamwambia ni cha mtu wa saratani. Ndo akaja akamuona, alipomuona akanambia itabidi unipe pesa nikanunua hivyo vifaa. Huna dawa yoyote ambayo alikuwa akitumia, nikamuonyesha kwenye simu dawa alikuwa akitumia ya kidonda. Nikampa na 1000 ambapo ni 20,000 ya huko, akaenda kanunua. 1000 ya Kenya ni kama 20,000 ya Tanzania.
Okay.
Nikampa akaenda kanunua hivyo vifaa, manihino, mapamba na maji ya kidonda na dawa kidonda na ile ya kama itwaje krimu ya kidonda.
Alipokuja nazo kamsaidia mzee. Sasa hawezi, mwili wa toka joto, yani mwili wa toka jasho, alafu kulala kama kulala hawezi na kuketi hawezi, yani kama asha, yani ile umauti ushaanza kumuingia sasa, lakini hasemi. Sasa nikamwambia haya sasa daktari huyu ankuja akusafishe. Haongei, alikuwa ashakatwa kauli, haongei na mtu. Yule daktari akanihino, mimi nikamshika nikamwinua kama kukaa, alafu nikampigia nyuma, hawezi kulala na kuketi, hataki kuketi. Akamzuilia, akamsafisha safisha hapo, alipomaliza akamwamwacha. Akatoka yule daktari akatoka, nikamlipa, ambapo nimemlipa 300,000, 6,000 ya Tanzania. Kisha ile mama ka asubuhi umpita ni kama kitu kama saa 6 hapo. Tangu asubuhi mzee hajakula chochote, wanake kama ni chakula, kwa manake aliniambia yuataka bajia. Nikamwambia yule mama mwenyeji wa pale alitupokea, akaniambia bajia mpaka sijui dada mwingine aje ndo kama nimpigie, sijui nimpigie simu kama anazo, kitu kama hicho. Kisha alikuwa na mfanyikazi yule mama, mfanyikazi yule mimi nikaa nimepeana pesa pale, kukaa kumepikwa chakula, mimi nikachukua nilino, nikamwambia Fatma nataka chakula, nikampe mzee. Nikamtilia chakula wali na samaki na mchuzi, nikamtilia chakula mzee, nikaenda nikampelekea, nikamwambia mzee, inuka ule, mume wangu yani, inuka ule. Sasa yeye hakunitikia. Sasa nikaa namwambia kwa hisani yako kule hichi chakula hata kama ni kidogo, kisha nikupe dawa ya maumivu tena mbali na ile ya usiku. Sasa nikaa najitahidi nataka kumwenua, alafu huku namkariria kula chakula, kula chakula. Alifanya kama yatapika, alitapika tu kahawa. Unajua yeye anapenda kunywa kahawa, atapika kahawa. Kisha akanitamkia, nimekwambia usinilazimishe chakula hivyo, akanitamkia hivyo basi. Alafu hakuzungumza tena. Sasa mimi nikamwacha, akachukua ile chakula nikaweka kando, nikatafuta vifaa nikasafisha pale. Kisha yule mama akanambia, hapa hapana hospitali ya ugonjwa huu, fanyeni mwende Mombasa na mapema mkampeleke tena, msende nyumbani moja kwa moja, nendeni hospitali. Haya, nikamwita ndugu yangu kaja saidia na kumvalisha shati hapo. Hasemi yeye, ameacha mdomo wazi na yuangalia, wala haangalii mtu, ati apepese hapepesi. Haya, sasa tukamvalisha shati ndugu yangu, tukasaidiana kumweka kwa wheelchair, tukamtoa ndani ya rumu, ndugu yangu akamsukuma mpaka kwenye gari, akasaidiana na watu kumweka kwenye kiti cha gari. Haya, sasa watu pale walioko karibu wanamjua, akaja akamwamkua mzee hasemi, wakawa mwaga pia kabisa, vile tuondoka hasemi na mtu mzee. Mpaka tukaondoka zetu. Sasa tushaanza safari ya kuja Mombasa hospitali. Kisha kuna ndugu yake mwingine akatupigia simu akasema mpelekeni Kilifi mkachukue ambulance ili iwapeleke haraka Coast General kwa hospitali ya yale maradhi yake. Sasa pia kwenye gari hakai vizuri mzee, walalamika tu, lakini haongei, walalamika tu na kuketi straight vizuri na
Alikuwa analalamikaje? Alikuwa analalamika kwa kulia ama kwa waje?
ati
Alikuwa analalamika kivipi aliyekuwa haongei?
alikuwa haongei, yaani walalamika ile ai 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 hivyo, lakini waguna guna, lakini haongei.
Okay.
Sasa katika kukaa pia hakai vizuri, ilibidi ndugu yangu apeleke mpaka kinaona boda boda wale. Nikamwambia hebu waite wale wakusaidie umkalishe vizuri, kwa maana hajakaa vizuri. Akawaita wakaja wakasaidiana, akamweka akawekwa kwa kitanda, akaanza kupimwa moyo sijui nini. Haya, akaambiwa sijui moyo wake uko chini, sukari iko juu. Hivyo hivyo akaendelea kupimwa pimwa. Kuna daktari mmoja akaniita mimi na ndugu yangu, akatuita kando ya mweza pokea habari ambayo si nzuri, maana yake hapa tunajitahidi, lakini kikubwa ni kumwombea Mungu. Akashatuambia hivyo. Alafu yule daktari akando iwabadilisha shift, enda zake nyumbani kuingia mwingine. Kuingia daktari mwingine, kaa sasa roho yangu haina raha. Kuingia daktari mwingine naye kamuuliza uliza maswali hapo, mpime pime, manake hawajampa dawa yoyote, walimpima tu, alafu ndo wakaanza kumpa maji. Alafu yule daktari mwingine akasema itabidi mzee aende akapimwe kifua. Akaenda akapimwa kifua na akapimwa tena damu. Yule daktari akasema mzee ana nimonia. Akaniambia kifua chake safi, lakini ana nimonia. Haya, sasa nikamwambia sasa utafanyaje? Akasema nitamchoma sindano na nitamwandikia na dawa, nendeni mkalipe. Tukafuatilia kwenda kulipa hospitali yenyewe, hatujui tuwaingia na wapi tutatoka na wapi. Tukatafuta bodaboda akawa watuelekeza, kisha nikamlipa ile bodaboda. Sasa usiku huo huo mamangu akaja, mjombangu na babangu wa kambo akaja hapo Kilifi, wakaja muona hali yake hivyo hivyo, yani mdomo uko wazi, hazungumzi na yuangalia tu mahali pamoja, hapepesi. Kukaa kuna ndugu yake yapiga simu, atupigia akatuambia mchukueni mgonjwa mumpeleke Coast General Makadara akapate ili akaende akaekwe ICU. Nikamwambia ni kweli, lakini ungekuja tukasaidia na mawazo. Akasema ni kweli, lakini mimi siwezi kuja, nifanye operation ya miguu. Sasa mimi na ndugu yangu, ndugu zangu pia walikuja, mbali na huu mmoja aliotoka naye Tanga na ndugu yangu mwingine wa kike, wa kiume, tukaja tukaingia Makadara hapa Coast General saa 10 usiku. Kuingia saa 10 usiku tukapokelewa, lakini kitanda alikuwa hakuna. Mzee akabaki kwenye wheelchair yake mpaka shingo ilikuwa imeenda kombo, yaumia yani.
Kwa muda wote anafanyiwa vipimo, wanamcheki, sijui pneumonia na kila kitu. Alikuwa hajachukuliwa hata kuwekwa kitandani.
Huko Kilifi amewekwa kitandani, lakini tukatoka Kilifi kwa kuwa ndugu yake yasema mtoeni Kilifi, iweza kafa hapo, amweki hata oxygen na mtu wa hema mbio mbio, hajakula tangu jana, mtoeni.
Ah, okay. Hapo nimeshakuelewa. Hapo nimeshakuelewa.
Yani akaiwa yatupigia simu yatusumbua, asema mtoeni, mtoeni hapo, mpelekeni Coast General.
Ndio mkampeleka.
Ndio tukampeleka. Tulipofika Coast hakuna kitanda, akapimwa pale pale kwa wheelchair tena vile vile, akaekwa tu maji basi. Nikamwambia daktari, sasa mgonjwa wangu hajakula. Alikuwa kuna dada amesema wenye wagonjwa walete vikombe watilie uji. Nikamwambia daktari, mgonjwa wangu hajakula huyu. Akasema sasa atakulaje mama, kwa maana shingo ameiweka kombo, kuangalia chini na mdomo uko wazi. Nasema mwache mama. Nikamwacha. Kisha ndugu yangu akaambiwa nenda akaandikishe, kafungue faili ya kuwa alazwe apelekwe wodi. Akaenda akafungua faili akaondolewa pale ili apelekwe wodi apate nini, apate kitanda. Lakini hapo kuanzia saa 10 mpaka saa 7, saa 7 hajapata kitanda, yuko kwa wheelchair mpaka shingo namuona, nasema huyu mume wangu akipona sijui itakuwaje ile shingo, itakuwa kurudi katika hali yake.
Itarudi lakini itachukua muda. Nilikuwa nasema hivi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Alijikunja sana eh?
Sasa
tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele.
Alijikunja sana eh?
Maximum TV.
Sasa.
Tena kabla hapo wewe mwenyewe kule kule Malindi alikuwa anaambia nasikia shingo kama ya katika. Anaambia hivyo.
Mm.
Aya, sasa
Mm.
daktari akatupatia wodi na akapata na kitanda. Kaambiwa ataka na mtu wa kumsafisha. Ndugu yangu akaja anambia nenda kamsafishe, kanunue maji, kanunue shiti, kanunue
Mm.
taweli uende kamsafishe, kwa maana alikuwa ampata choo kwenye gari, mpaka kule kwenye gari kwenye kochi nilikuwa nishasafisha. Sasa bado yeye. Ananiambia sasa nenda kamsafishe. Sasa mimi nikaenda mpaka huko na hivyo vitu nilotumwa, nikaenda huku namsafisha huku namuongelesha, lakini haongei.
Mm.
Mpaka nilipokuwa namwekelea maji ndo alifanya kama kuhisi, akayasikia uchungu, maji ya kubaridi, lakini akatoa kama sauti waumia na yale maji.
Mm.
Kisha mara moja tu kisha akawacha. Nikamwambia mimi mamake ni mke wako, mamake Muhammad, yani yule mtoto wake wa kike mamake Shifa, mamake Muhammad, lakini hanaambii lolote.
Mm. Mm.
Namwambia watoto wako kule nje wakungojea, namwombea Mungu, hazungumzi na mimi.
Ila macho yuko wazi anakutazama.
Kisha mdomo uko wazi, macho yako wazi.
Na kwa nini au kumfunga wakati unamsafisha?
Nilipomaliza
Kwa nini haukumfunga mdomo? Kwa nini mdomo siku nzima uko wazi mnamtazama tu? Kulikuwa kuna ugumu kurudisha?
yani ni kama pua zake zilikuwa zimezibwa, yuahema kupitia mdomoni.
Mm. Kwa kutumia mdomo. Okay, hapo nimekuelewa. Ni kama mtu amebanwa na mafua sana anahema kwa kutumia mdomo sasa.
Sasa alikuwa na hema haraka haraka kutumia mdomo.
Mm.
Sasa pale pale kukaja madaktari wakampima presha. Nikauliza vipi daktari, akanambia presha iko sawa. Nikamwambia, nikaletewa chai na mkate. Nikamwambia sasa mgonjwa hajakula kitu tangu Malindi, mfanyeje daktari? Akanambia amekojoa. Nikamwambia bado. Akanambia nitamweka mpira wa mkojo na wa pua wa kumsaidia kula, mpira wa mkojo na wa chakula.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Roho yangu ikatulia, nikasikia amani kidogo.
Mm.
Kisha mimi nikatoka nenda kuangalia watoto nje walia, wananitaka mimi, wana dadangu, lakini bado walia wananitaka mimi.
Mm.
Nikaondoka nikamwacha mamangu mzazi pale, yeye ndio akawa yuko pale. Sasa nikaenda nje, kwenda nje kamwacha mamangu. Sasa mamangu kidogo na kidogo naye akaja akasema wale madaktari wamemweka pua mpira wa chakula kwenye pua, lakini pua ikatoka damu. Sasa nikamwambia sasa tutafanya nini?
Mm.
Sasa sikuwa na la kufanya. Si picha nilikutumia lakini.
Na hukunitumia? Haujanitumia, utanitumia tu tukishamaliza kuongea.
Sasa nikaa sina la kufanya. Sasa hapo ndo nataka nende kamwangalie mamangu, amenipa hiyo taarifa, sina raha tena. Ndio mama akanambia hawaruhusu tena mtu, hata mimi wamenifukuza, wamemruhusu ndugu yako abaki kule, abaki yeye peke yake, muda wa kuangalia wagonjwa umeisha, wamenifukuza.
Mm.
Nikasema haya basi, acha nimwombe Mungu kikubwa. Haya, nikakaa. Kisha mama kanambia hapo mi sijalala tangu Malindi, sijaoga, watoto sijawaogesha, sijakula.
Mm. Mm.
Si mama kanambia rudi nyumbani uende kuogesha watoto, kama ukishamaliza kuogesha watoto upike ule, alafu uje tena umwangalie, alafu mwende mkalale. Sasa nikajaogesha watoto, kisha nikapika tu chai na mkate, alafu nikarudi kule hospitali. Kaambia nipeleke shiti na shati, nikapeleka. Nilipopeleka pia nikakatazwa nsimuone, nikarudi nyumbani. Haya, niliporiudi nyumbani Nikaambiwa ilipofika saa 3 usiku ndugu yangu akapiga simu akasema mzee, yani shemeji ametuacha.
Saa 3 usiku hiyo.
Sasa saa 3 usiku.
Mm.
Sasa nikashukuru, sasa nikaa sina la kusema tena. Nikashukuru Mungu, kasikitika, atafanya nini? Mipango ya Mungu, amri ya Mungu haina makosa.
Mm. Eh, kweli.
Kasikitika, kalia hapo, ndo kaona heri nikujulishe wewe, nimjulishe yule Sheikh Suleiman na mjulishe na shehe mwingine aitwa Abdul Kadir.
Sasa
Wakatupa pole pamoja na wewe. Siku hiyo sasa kana harakati. Ndugu yangu anipigia simu asema haya, shemeji atakana atolewe, sivyo ataekwa mochari.
anatakiwa atolewe?
Kwa hiyo njoo na kitambulisho chake na chako.
Anatakiwa atolewe nini?
Ili atolewe hospitali apelekwe nyumbani, kama sivyo atawekwa mochari kama wale Wakristo vile wapelekana mochari.
Eh. Eh.
Na yeye si ni Muislamu.
Eh.
Sasa akafanya juu chini mpaka akatolewa, kaja zake hapa hapa nyumbani ambapo tumpangisha.
Mm.
Asubuhi yake kaja watu, kabaki mimi na yeye, yani tukabaki si peke yetu, mimi na ndugu zangu wawili, yule alikuwa ndio amenipa hiyo habari ya msiba kule hospitali,
Mm.
na huyu tuliokwenda naye Tanga na kurudi, na watoto wangu na yeye, basi kabaki peke yetu.
Mm. Mm.
Mpaka asubuhi kukatwa, kaja akaangaliwa mipango, akaoshwa, tukasoma dua hapa. Saa 5:30 akatolewa akapelekwa maziarani makaburini ili kuzikwa, akenda zikwa.
Mm. Kwa mkawa ameshamaliza kuzika.
Kashamaliza kuzika.
Mm. Lakini pia ongea tu.
Lakini mambo na ratiba ya mazishi kuanzia mzee, gharama hospitali, nimwangalia na pesa yake aliyokuwa amepata.
Eh.
Nyumbani wageni kamwangalia na zile zile pesa zake.
Mm. Lakini at least bana, umempambania sana. Kiukweli mimi nilikuwa niko karibu sana pale nyumbani, nilikuwa nashuhudia jinsi ambavyo unapambana. Yaani ulikuwa hauna kinyaa kwa mume wako, ulikuwa unahakikisha unamsikiliza na kufanya kila kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Na ndio maana hata dakika ya mwisho alikwambia una pepo, kwa sababu yeye mwenyewe kakubali, umemfanyia vitu ambavyo kwa kawaida si rahisi sana kumpata mtu wa mfano kama wa kwako. Kwa hiyo si pia tunaendelea kukuombea tu kwa Mwenyezi Mungu, kile ambacho alikuwa amekutamkia basi kiwe vile vile.
Amini sawa.
Lakini pia
Sote sote.
kwa sasa hivi hapa zimepita siku ngapi toka mzee amefariki?
Na
Zimepita siku ngapi toka mzee amefariki?
yaani leo tuseme ndio siku ya 7 leo.
Ni wiki sasa.
Yaani wiki imepita wiki.
Na mpaka sasa hivi nyie mpo sehemu gani?
Niko hapa hapa nilipopangisha na mzee.
Na ndo hapo kwa ambapo ulifanyia masuala yote ya mazishi. Na labda baada ya taarifa zake za msiba wewe kuzipokea, uliwajulisha ndugu zake?
Niliwajulisha kabla hata hajafariki, niliwajulisha.
Na mzee ameacha watoto wangapi wa kwake? Jamani, mtuie radhi, naona simu yake imekata. Ngoja nijaribu tena kumpigia hapa tuone kama itaita, lakini imekatika, hatujui shida ni kwake huko mtandao vipi. Na nimempigia moja kwa moja kutokea Dar es Salaam mpaka Mombasa, naona mtandao tulikata. Yes, itakuwa ni mtandao, sijui
Na
itakuwa ni mtandao. Nilikuwa nasema hivi, ndugu zake walikuja sasa ambao ulikuwa umewaita,
Hawakuja.
lakini ndugu zake ni ndugu zake wa aina gani? Ni nani zake ambao walikuwa umewaita?
Yaani ndugu zake watatu tumbo moja, mama mmoja baba mmoja,
Tumbo moja. Ndugu zake hususan wakina dada kwa kina kaka.
na
Alikuwa na kaka zake au wadogo zake?
ni wadogo zake, madada zake, kakake.
Tumbo moja.
Kakake mmoja yuko hapa, mmoja yuko Arabuni. Mkubwa wake huyo mkubwa kabisa yuko Arabuni pia, naye nilimpigia simu nikamwambia.
Tumbo moja Wanasemaje? Wakajibu vipi?
Yeye Arabuni akanambia sijui mimi siwezi kuja, sijui mambo mengi akanambia. Kamwambia haya.
Walimtenga labda kwa namna yoyote?
Na
Wewe unavyotazama hilo unahisi labda walimtenga ama labda walikuwa hawana maelewano naye vizuri ama labda walikuwa tu wana changamoto zao binafsi ndio maana hawakuweza kuja?
yaani kama changamoto na zao binafsi ya, kwa kweli hapo katika swala la ugonjwa atakana hata kama changamoto zako zozote uziweke kando, na haswa swala la ndugu uziweke kando. Pia mimi niliwaambia hata kama mna chuki, ni mimi niliwakabili nilipokuwa, yani niliwaeleza nilipokuwa kule Kilifi, niliwaambia hata kama kuna chuki, lakini ikifika wakati kama huu wa shida, atakana mweke masala ya uhasama, chuki chuki mweke kando. Mimi niko peke yangu huku.
Lakini
Na mambo
enzi za uhai wa mume wako alishakwambia labda ana tofauti kidogo na ndugu zake?
Yeye hajaniambia.
Kwa hiyo wao tu labda mitingo na majukumu yao akashindwa kuja. Kwa hiyo na huyo wa hapo po jirani ameshindwa kuja msibani, hata msibani. Huyo ni nani yake?
Aliniambia yeye ni mgonjwa yeye.
Ni nani yake huyo?
Yeye ndugu yake aliniambia ni mgonjwa, mimi nimefanya operation.
Ah, wa kiume huyo.
Wa kike, wa kiume yuko, lakini hata hakuwa akipokea simu. Ndugu yangu alikuwa akimpigia, alikuwa apokea hata simu.
Nase. Kwa lugha rahisi ni kwamba hakuna ndugu yake hata mmoja aliyefika msibani wala kumjulia hali kwa kipindi chote kati anaumwa. Kwa wewe hapo ndio umepambana naye mpaka dakika za mwisho.
Kabisa.
Na
Kisha nikapata ndugu yangu nikasaidiana naye mpaka, lakini mwanzo kote huko Tanzania alikuwa mimi mpaka dakika ya mwisho.
yes.
Kufika huko ndo kasaidiana na ndugu yangu
Bado ni majukumu yako. Kwa
na mzazi wangu
na mpaka anafariki manake wewe ndio umemaliza kila kitu. Umemzika mumeo manake.
kabisa.
Ase, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amin. Atubariki sote. Dhahiri mwanzo yeye alikuombea sana dua.
Da, mimi namkumbuka, iliniuma sana kiukweli. Iliniuma sana. Yaani siku zile nilipopokea taarifa za msiba nikupigia, nilikuwa niko barabarani katikati kwenye mafoleni. Yaani nikasema mimi sifiki nyumbani, napiga simu. Alafu nimetoka kuongea naye siku mbili tu leo naambiwa eti amfariki. Iliniuma sana. Alafu ni alikuwa rafiki yangu, unajua nilikuwa naongea naye sana.
Kweli mimi sana lazima
Iliniuma sana.
alikuwa akikupenda mzee sana.
Tunaongea sana, ananipa stori zake zote. Yaani alikuwa akiwa anaongea na mimi hanifichi kitu. Yeye mwenyewe ananiambia, Zahir bana, mimi siwezi kuficha hichi. Mimi siwezi kuficha hichi, mimi nakwambia hichi bwana. Mambo binafsi alikuwa anashirikisha na mimi namshauri, niko naye pamoja tunapiga story. Kwa hiyo iliniuma kiukweli. Kwa muda mfupi tu, hata siku mnaondoka niliwaambia, da, tulishazoea muwepo hapa, nilikuwa natamani muendelee kuwepo. Kwa hiyo ndo hivyo, lakini kwa sababu ndo tayari tena, labda Mwenyezi Mungu alikuwa anasema aende akafie nyumbani, huwezi jua, kwa sababu unajua nyumbani ni nyumbani kwa namna yoyote.
Kweli.
Ingawa pia hata sisi huku kwa namna yetu tumepambana kuhakikisha tunaonyesha wema wetu, na hata nyinyi wenyewe mmeshuhudia tu kwamba tunajitahidi kwa namna moja ama nyinginewe kuhakikisha mtu yoyote mwenye changamoto aina yoyote kutoka pande yeyote, haijalishi awe Mtanzania, sio Mtanzania au wapi, akishasema na tatizo tu, si waga tunaungana naye moja kwa moja mpaka pale atakapokuwa sawa.
Kweli.
Kwa hiyo sasa hivi hapa baada ya umesema baada ya kumaliza sasa msiba, hizi michakato zote za msiba, maisha yako yataendelea kuwa hapo hapo na watoto wako sasa.
Sasa kwa kweli nitaendelea kuwa hapa, lakini Nilikuwa nina mpango hapa nisiketi kwa maana nitashindwa na kodi.
Unataka uende wapi? Aka japo hata apate kibanda cha kuwaweka watoto wake ndani. Wewe kwa upande wako sasa hilo linakuwaje? Maana maisha ya kupanga atakuwa sio maisha.
Pia mimi nafikiria hivyo nipate hata kama ni kibanda nyumbani nijenge, kwa maanake hapa nitashindwa na kodi, umeme, maji, hapa kila kitu alipa.
Ni kweli ndo maisha yalivyo.
Na nyumba yenyewe ni 250,000 ya Kitanzania.
Ah, gharama kweli.
Ndio.
Hapo inabidi uwe na hela. Tofauti na hapo utakuta hela yote umemaliza. Na vipi ule mpango ule unaofanyia kama vile yale magari umeshaanza kuyafanyia kazi?
Hasa magari pia zaidi yani kosti pia. Hapa mzee alikuwa akiyalipia, ilibidi niaondoshe niapeleke kijijini, mamangu aliniambia aondoshe, utaweza kuyalipia kwa siku shilingi
Kuyalipia kwenye nini?
Kuyalipia pale barabarani yalindwe.
Ah, parking. Okay.
Ilibidi yule mtu alikuwa akidai pesa nikamalizia, alafu magari ndugu zangu akayaondosha yako kijijini sasa yameketi.
Jambo jema, basi jitahidi bwana. Sisi ingekuwa kwa huku Tanzania, sasa hivi ungekuwa tayari ushajenga nyumba, tayari mpo ndani kwenu na maisha yanaendelea, tena nyumba tu nzuri kubwa tu, hata vyumba viwili vitatu, unakaa na watoto wako. Kwa hiyo mimi nachokuombea tu uende nyumbani mapema hii kabisa, usichelewe wala nini, ishi kwenye mawazo yale ambayo alikuwa amekupa mumeo. Jenga nyumba hata vyumba viwili vitatu, weka watoto wako, biashara yale magari yafanye endelee kufanya kazi yale magari. Lile la mizigo liingie barabarani, lianze kufanya kazi, tafuta dereva ambao utamwamini, mtaandikishana kimkataba kabisa, afanye kazi, analeta hesabu kwako. Na ile gari nyingine ambayo mlisema mtaifanya taxi iendelee kufanya kazi. Kama kuna huduma za taxi huko basi iweze kufanya kazi. Kama hakuna huduma, bora uwekeze kwenye kitu kingine, unauza, unawekeza kwenye kitu kingine kama hauwezi kufanyia biashara ya taxi. Hicho ndo ambacho mimi nakitazama zaidi. Usipoteze muda sana kwa sababu utakuja kupoteza nani mwelekeo. Fanya yale yote ambayo yatakuwa ni sahihi zaidi, alafu ubaki tu kutulia kwa ajili ya kuendelea kutengeneza pesa na biashara zingine. Haya, mimi ni kuache upumzike, nimekuingilia muda wako, hamruhusi kuongea mkiwa eda, lakini nimekuingilia muda wako. Sisi ngoja tuendelee kuwajulisha watu hatua kwa hatua, nadhani watakupigia, watakupa pole na masuala mengine yataendelea kama kawaida.
Sawa.
Naomba basi nitumie picha sasa hivi hapa za mzee ili tuwaonyeshe ndugu zetu hapa wazitazame. Nitumie tu zote ambazo mlikuwa mpo huko, kama ulikuwa nazo ambazo mimi sina, nitumie tumie. Kama ambavyo umesikia tumeongea kwa muda mrefu sana. Huyu ni mke wa marehemu Mzee Swalehe ambaye alikuwa ni Mwarabu, tulikuwa tunamsaidia kidogo ili watu waweze kumsaidia masuala ya matibabu, na tunashukuru Mungu watu walimchangia mapesa mengi sana, ni zaidi ya milioni 50 alipata, na magari mawili pia akanunua ukiachana na hizo milioni 50. Kwa hiyo imagine ni kiwango kikubwa sana cha pesa ambacho watu walimchangia wakiamini kwamba tutamsaidia na ataenda India. Umesikia pia ukiachana hizo milioni 50 bado pia hata kule walivyoenda Tanga waliitwa wakapewa milioni 12 kama sikosei. Kwa hiyo pesa zilikuwa ni nyingi sana ambazo kwa anazipata na masuala mengine yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Kitu kimoja ambacho mimi nataka niseme sasa hivi hapa, yule mzee alikuwa riziki ya watoto wake, na ndio maana kwa muda mfupi sana amekusanya mapesa mengi sana na magari na vitu vyote vya ndani. Yaani ni amekuja kukusanya vitu vya kutosha kiwango ambacho akienda nyumbani familia yake kama ni vitu vya ndani tayari wanavyo, umesikia. Kama gari la biashara ile Kenta wanayo, walishanunua hapa hapa. Kama gari ambalo walikuwa wanataka kufanya taksi wamenunua. Kama pesa zaidi ya milioni 50 kama 60 na kuendelea kwa hata 70 wamepata. Kwa unaona jinsi gani wale watoto malaika wa Mungu wakiungana na baba yao na mama, jinsi walivyokuwa wanajitoa, wamefanikiwa kukusanya kiwango kikubwa cha kila kitu walichokuwa wanakihitaji. Kwa hiyo tuombe na tuwapigie simu kwa ajili ya kuwapa pole, hususan huyu mke wake ambaye yupo sasa hivi, na mmesikia ameeleza hatua kwa hatua. Mzee wake alikuwa ni mtu mzima, ni nadhani ni zaidi ya miaka 50, lakini yeye ni miaka 20 na kitu, kama si 26. Mazingira hayo 26 hivi 25 au mwisho 27, afiki 27 26, lakini alikuwa anamsikiza mume wake kwa kila kitu.
Mzee alikuwa akisema, yeye anakaa anatulia, anamshauri, akiona mzee amekataa anamsikiliza. Kwa hiyo tujaribuni jamani kuwapenda hao waume zenu, wapendeni waume zenu katika namna zote, wakiwa katika changamoto na kila hali, wapendeni tu. Kuna watu ambao wakiona mtu ana hali kama hii anamkimbia, lakini huyu mama ametoa funzo kwa watu wote, na ndio maana tumeamua kuiweka hapa ili mtazame hatua kwa hatua. Mpigieni simu, namba zake ndo zile zile, mfarijini, ongeeni naye na Mwenyezi Mungu atawabariki zaidi. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Jerry. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.